Unazungumzia vitu gani sasa? Kwa mfano
Tuanzie nyimbo yako umeongelea watu alafu tuje kwa hii mpya au
ipi sasa? Yes No. Ni kweli. Ngoja nikwambie, katika wimbo wa Yes No nimezungumzia, nimefanya ni nyimbo ni kama fun. Yaani nyimbo ya comedy. Au sio bana, ni nyimbo ya kufurahisha, ya kuchekesha. Hakuna kitu chochote cha ukweli mle ndani. Vitu ni vya uongo uongo tu nimeelezea mle. Watu madi watu wafurahi, wacheke, basi. Au sio bana? Kusema kama Diamond ana kitambi, Diamond hana kitambi, ana six pack. Ukisema kwamba na Shilole ana mimba, tena mimba ya Kadinda, watu watashangaa Kadinda anakuwa anaweza kumpa kweli, ana uwezo wa kumpa mimba Shilole? Au sio bana? Kwa hiyo yaani ni vitu vya uongo. Ni fani, ni fani, ni vitu vya kufurahisha, vya kuchekesha. Umeona bana? Umeona bana? Sasa umesikia? Umesikia? Ndio maana tunaeleza ni vitu vya kufurahisha tu. Kwa mfano watoto wanaenda shule, wanafurahia shule, lakini kumbe wakifika huko shule hawasomi, walimu hamna nini. Tumeelezea vitu vya kufanya watu waelimike pamoja, lakini wafurahi kwa pamoja. Lakini kingine, mimi ni kweli nimeandika wimbo wa Shilole na Pindua Meza, na lengo la kumwandikia na Pindua Meza ni kuona kuna wasanii hapa alikaa kimya muda mrefu. Kuna wasanii wakawa wamekuja juu wengi sana, au sio bana? Wakina Nandi, wakina nani, wakina nani, wakina nani wako juu. Sasa inabidi apindue meza, wao wawe chini, yawe juu, waende. Na kweli tunaona meza inapinduka, au sio bana? Anakwenda. Na baada ya hapo kuna dude lingine tena tuko tunalipika tena upya. Hilo ndo anakuja kumaliza kila kitu. Na mimi nimemwambia Shilole sasa hivi yeye malipo yake kwangu ni kuhakikisha anawaambia watu, kwa sababu kwamba Baba Levo ndo anaandika ngoma zangu, kwa sababu nyimbo nyingi naandika hasipati chochote. Atakwambia njoo ule nani, mke wangu anapika kwangu mawali mapilau ya kutosha, alafu wewe uning'ang'anize kwamba bwana njoo ule, yani malipo yangu wewe kula. Shilole, she's stupid.
Ulionekana kwenye hiyo video,
Swala la hati kwenye huo wimbo wa Shilole. Kasema usipohiti unaacha udiwani.
Udiwani. Sasa hiyo ni kwamba nilikuwa najua tu dude lazima litahiti. Na wewe umeona kabisa dude linaenda.
Ile idea ya video ya kwako.
Idea ya video, kuna baadhi ya vitu tumechangia, lakini kuna baadhi ya vitu ni director mwenyewe, kwa sababu ni biashara ya Shilole na director.
ulionekana kwenye video hasa ukutana na Wolper, na Wolper akasnap akasema wewe ni ganga lake. Hivi karibuni alivishwa pete lakini mambo yameharibika tena. Na kuzungumzia umekuwa ni sababu ama kuna lolote ulikuwa unafahamu labda kuhusiana na hiyo issue?
Mimi nilivyoona Wolper na yule kijana eti ameposti sio anavishana pete, naona ni vitu vya uongo. Kwanza yule kijana hafanani na Wolper. Unajua ana kichwa kama kondoo. Yule hafanani na Wolper. Mimi naona yule kijana kusema kweli hafanani na Wolper. Au sababu na Wolper ni msichana mzuri, ni msichana ambaye ana mahela. Lazima angetafuta kijana ambaye ni handsome, hata kama anataka kijana ambaye atamhudumia yeye mwenyewe Wolper angetafuta handsome boy na vitu kama hivyo. Kwa yule kijana mimi niliona kabisa ile ilikuwa ni vituko tu, na mwisho wa siku ni mawazo yangu yameendana na vile vile. Lakini ni kutafuta tu namna ya kuchemsha tu mji, kwamba mji ukiwa umepoa unachemshwa kidogo.
Wolper alipost.
Au sio bana? So tutegemee watu waposti manguo tu wako ndani wanajirekodi huko wanafanya mapenzi na nini, hapana. Tufanye kama vitu kama vile mji unachangamka na nyinyi mnapeleka makamera yanarudisha. Unajua waandishi wa habari lazima wawe wanayumba namna hii kama boti. Sasa mlifanya kwa msimu posti. Waandishi wa habari mmeenda kuposti.
Unahisi nani amepigwa chini pale? Kati ni nani?
Yule kijana hana lolote bana. Ifikia hatua tuheshimiane. Yule kijana hawezi kuwa na Wolper, yule kijana hawezi, hana lolote. Kwa hiyo ni yule kijana ndo amepigwa chini. Na Wolper naye haya mambo anayafanya inabidi tu ayaache, kwa sababu unajua unampa nguvu kubwa kijana. Labda kama ilikuwa ni biashara, ana ukubwa gani? Watu wakubwa unawajua wewe.
Ana hela yule.
Hela ndo dili, wewe unazijua hela mdogo wangu.
Wewe na Wolper vipi? Wewe na Wolper.
Mimi sina mahusiano yoyote na Wolper. Wolper kwanza naona ni mkubwa sana, na naona vile alivyo na mwili wake ule ndo nitakuja kuonekana mimi ndo Okonko. Okonko utawezana. Mimi natafutaga vimodo. Yeah.
Lakini swala la hela zake hakutamanishi.
Ya nini? Mimi mwenyewe nina hela. Mimi si diwani, kinua mgongo natoka kesho kutwa hapo. Nitakuwa na mzigo wa kutosha. That is. Yeah.
Kuna comment yote ulimpigia hata simu bana Jackie yako ulifeli hapa.
Hamna. Hamna, kwa sababu yeye anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu. So mimi nilikuwa nimeconcentrate kwenye video yangu ya Yes No na audio, nimemaliza. Namshukuru sana S2 Keys, amefanya kitu kikubwa sana. Na pia namshukuru Liza ambaye amemix ile ngoma, lakini namshukuru aliyeanzisha ile project anaitwa Producer Taita ambaye ndo alianzisha ile project. Lakini pia namshukuru Msafiri Traveler kwa video kali inang'aa. Nadhani kwa nyinyi mmeona kitu ni kizuri.
Basi kama ni kizuri na nyie ndio waandishi wa habari, TV ziko hapa na maredio, pelekeni mzigo uende.
Utofauti wa ngoma yako hii mpya na ile iliyotoka huko.
Ngoma ya mara kwanza Haina Law ilikuwa ni serious sana. Yes No ni comedy, ni kuchekesha na kufurahisha na vitu vya uongo uongo, tofauti na Haina Law. Baada ya hapo nakuja tena serious, then nataka niwapige ile serious, yani ile yes no yes no, yeah, like that.
Sawa, slow party wapi? Shilole ndo anakuandalia ama imekuwaje?
Birthday party bana, ndugu yangu, nilikuwa nataka niandae birthday kwa Shishi Food pale, lakini naona nikitangaza mapema watu watajaa, na mimi hela zangu nataka tule na ndugu jamaa na marafiki wachache. Kwa kama ndugu yangu wa karibu utapata message ya kukwambia wapi tunakula keki, na itakuwa ni keki yangu ya kwanza tangu nimezaliwa, sijawahi kufanya birthday party. Naonaga ni uhanangwa, lakini kwa sasa hivi inabidi nifanye, maana nimetoka jela, nilikuwa najua nitafia kule.
Bajeti yake
Ni kama nimetumia, Shilole ameniambia eti 1,800,000, lakini mimi naona nitapunguza sifuri iwe 180,000, kwa sababu ukija kuangalia hakuna chochote ambacho kitafanyika, kwa sababu watu wakija pale kwenye party watawanunulia vinywaji vya round ya kwanza, vingine wataendelea wenyewe. Watu wana mahela sasa hivi, corona ishaisha, rais ashasema, kwa tuna enjoy. That is. Tumemaliza nadhani.
La kumalizia,
Kumalizia basi hiyo collab yako na msanii wa kuna Brazil ile.
Yeah.
Msanii wa Brazil vipi?
Nilivyotoa Haina Law nilipata mtu kutoka Brazil ambaye anajulikana kwa jina la Julio. Hapana, yeye anaitwa Julio ambaye yuko Brazil, ambao yeye sasa mtoto wake, kwa sababu yeye ni mtu mzima, mtoto wake alivyoona akasema, bana, mimi baba, mimi namtaka huyu jamaa ni tajiri, anafanya biashara ya madini ya Tanzania na Brazil, umeelewa bana? Kwa akasema mtoto wangu amependa, anataka mje kwa ajili ya kusign ili aweze kukusaidia kukutangaza Amerika ya Kusini, sio Amerika ya Kaskazini, kwa mimi sijui Brazil ni wapi. So kilichokuja kuharibu ni corona. So bana, corona ikaja kuvuruga mipango, lakini sasa hivi corona kwetu imeisha, lakini kule kwao naona bado wana misingi kwamba corona bado ipo. Ikiisha atakuja, tutaona kama kuna biashara tu sign, nichukue hayo madola nikajimimine mimi kwenye mambo yangu ya kusukuma mikeka.
Mr. T, na tulisikia ulikuwa unamtumia nauli arudi kwa ajili ya project yako mpya, lakini pia hii project ilikuwa inaikimbiza. Vipi Mr. T? Mbona amekatalia huko Mbeya, si wapi Songea huko wapi? Amekurudishia pia hizo nauli ambazo ulikuwa unamtumia?
Mr. T tulifanya naye ngoma inaitwa Tena ya hip hop ambayo nilikuwa nimependa ni hiyo ya pili baada ya Haina Law. Lakini alivyoona sikia corona ni muoga akakimbilia kwao Songea. Kila ukituma nauli haji, kituma nauli haji. Nadhani ni corona. Sasa corona tushaambiwa imeisha, anabidi aje arudi tumalize project. Mr. T ni rafiki yangu, tumefanya naye kazi nyingi sana. Ana project zangu nyingi ambazo hazijaisha pia ziko kwake. Kwa hiyo naamini atarudi, tutaenda. Sasa hivi tuna yes no, tu concentrate kwenye yes no, dude liende.
Kwa kama sipo papa
Yes no haifani na zipopile papo. Ndio hanango wenu huo.
naye
Swali gani ambalo limebaki? Okay, umezungumzia mambo ya mziki kwamba kwa nini nimetoka jela, sijaimba, sijui jela ni mbaya, sijui ni nani. Waishaimba sana wakina Form Academia, wakina nani, wakina Nyonsha Sadat. Mimi nimetaka kuwaonyesha watu kwamba kumkomesha mtu sio kumpeleka gerezani. Yaani unaweza ukampeleka mtu gerezani na akarudi akala bata vile vile. Au sio bana? Tuhakikishe serikali yetu ichukue hatua kwa askari ambao wanawapambikizia wananchi kesi, wanatumia chuki zao binafsi za mtaani kurudisha kwa kumkandamiza mtu, kumpeleka gerezani na sehemu kama hizo. Au sio bana? Kwa sababu humkomeshi kitu chochote. Au sio, kwa mtu kama mimi huwezi kunikomesha kwa kunipeleka gerezani. Sasa hiyo ni swali lingine. Tukirudi kwenye uhalisia ni kwamba kwa nini sijaimba hizo nyimbo? Nimeimba Haina Law. Ukisikia kwenye Haina Law kuna vitu vinahusiana na hayo mambo, vinahusiana katika msingi wa mafumbo na vitu kama hivyo. Sikutaka kuelezea sijela unakula maharage na kati huku nje mimi nakula maharage kila siku. Sasa unataka ule nini? Eh? Yaani ukifika jela ndio ule nyama na wakati mtaani kwako unakula maharage kila siku. Hakuna, ni kweli kama Shilole alitangaza nia na watu wanaweza kusema ah, Baba Levo awepo bungeni na Shilole sio hivi na nini. Unapokuwa kwenye kazi unafanya kazi. Unapokuwa kwenye utani unafanya utani. Hiyo ndo system ya maisha. Huwezi kuanza muda wote unafanya kazi ni nanili ni trekta. Au sio bwana? Kuna muda unapumzika, mna fly, mnacheka, mwili una relax. Lakini sio muda wote kucheka cheka na vitu kama. Nashangaa kuna watu wengi wakipewa nafasi hata kuongea na rais, akifika kwa rais pale anacheka, unacheka nini? Badala umuelezee rais vitu, unafika unacheka sana. Unamchekea nani sasa? Yaani wewe umeenda umepewa nafasi ya kuongea na rais uweze kumwambia vitu ambavyo vitaweza kusaidia nchi au vitaweza kusaidia wananchi wako. Ukifika pale wanasikia raha. Unacheka ili iweje?
Mwelezee mzee bana, vitu vyangu ni baada ya hapo ndo mcheke sasa. So all in all, mimi nadhani mimi niko na dhamira kamili kabisa ya kuhakikisha naliongoza jimbo la Kigoma mjini na naamini 100% kama nitapewa nafasi na chama changu nitashinda kwa 100% kwa sababu hakuna wa kunishinda. Na narudia tena, kwa Kigoma mjini hakuna wa kunishinda.